Yosefu ni hii: ni mlezi, mlinzi na mtunzaji mzuri wa familia. Nasema ni mlezi na mlinzi mzuri na mtunzaji mzuri wa familia kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye upendo wa kibaba kwa familia yake ya Yosefu, Maria na mtoto wao Yesu. Katika familia yake, na labda niseme kinyume na familia zetu, kwa sababu mara nyingi tunakuwa na magomvi. Familia yake haikuwa na magomvi. Familia yake haikuwa na tabia ya talaka, haikuwa na mikwaruzano ya ovyo ovyo. Ilikuwa ni familia ambayo iliishi kwa amani, kwa sababu kila mmoja, na Mtakatifu Yosefu kama mlinzi wa familia alihakikisha analinda amani hiyo kwa njia ya upendo alikuwa nao motomoto kwa Maria na kwa mtoto Yesu, ambaye kama tulivyosikia katika Injili ya leo, Maria alimpata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtakatifu Yosefu alikuwa mlinzi kweli kweli. Aliilinda familia yake ya Maria na mtoto Yesu dhidi ya mauaji ya Herode kwa watoto wachanga kwa kuikimbiza na kuipeleka Misri ili waopoe. Alikuwa mlinzi kweli wa familia takatifu kwa sababu alilinda dhidi ya adui ujinga. Nasema alilinda pia dhidi ya adui ujinga kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo mtoto wao alijua kusoma. Aliingia hekaluni akafungua kitabu cha Nabii Isaya akaanza kusoma. Na hiyo ni elimu ambayo aliipata bila shaka kwa kusaidiwa na Mtakatifu Yosefu, bila kusahau ushirikiano wake na Bikira Maria. Kwa hiyo tumkumbuke kwa fadhila hiyo ya kuwa mlezi, mlinzi na mtunzaji mzuri wa familia. Na tujiulize sisi familia zetu tunazitunzaje? Lakini Mtakatifu Yosefu alikuwa na fadhila ya usafi wa moyo. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 18 na aya ya 25, utaona kwamba Mtakatifu Yosefu alikuwa na usafi wa moyo. Tunaelezwa katika Injili hiyo ya Mathayo sura ya kwanza aya 18 na 25 kwamba Yosefu alikaa na Maria, lakini hakumkaribia kimwili, ingawa alikuwa mchumba wake. Na aliamua hata kumwacha kwa siri, kama tunavyoelezwa katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi 21. Alipoona na ujauzito akasema, hapa nisije nikaaibika na kumwaibisha. Hiyo inaonyesha kwamba alikuwa na uwezo aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu na akaupokea, akaufanyia kazi, akatunza usafi wa moyo. Vijana naamini wapo, na wazee mlikuwa vijana. Leo tuzungumze ukweli. Kijana umwambie akae na huyo, sasa usiniulize huyo ni nani. Umwambie kijana kaa na huyo tangu asubuhi mpaka jioni, Jumatatu hadi Jumapili, Januari hadi Februari na hadi mwisho wa mwaka, bila kumjua kimwili, atakwambia hilo kama ni mtihani kwangu nimeshashindwa. Lakini Yosefu alifanya nini? Aliweza kutuonyesha kwamba kujishinda kwa kuzuia hisia za kimwili inawezekana. Ama tumshangilie Mtakatifu Yosefu. Aliweza. Tunaloliona hapo, tuone utii na unyenyekevu katika familia. Wote tunasema binadamu wote ni sawa, sina ubishi. Kuna mtu mmoja aliyewahi kutania akasema, ukitaka kusema binadamu wote ni sawa, usije ukasema katika kila kitu, lazima uangalie katika hali halisi, mambo mengine yanaonekanaje. Akasema ukitaka kujua kama binadamu wote ni sawa au si sawa, nenda kwenye mazishi, uangalie wakati wa kufukia, alafu uangalie wanaosukuma udongo hapo ni nani.
Au nenda katika shule zenye mseto. Katika shule za mseto, ikiingia lori la unga au mchele, angalia wanaobeba magunia hapo kwa kasi kutoka ndani ya lori na kupeleka kwenye store. Sina lengo la kwenda huko, wote wanaweza, lakini basi tuseme utamaduni mahali pengine bado unafanya matatizo mengine ambayo si ya lazima. Lakini nachotaka kusema ni kwamba Mtakatifu Yosefu alikuwa na utii na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na kwa viongozi wa serikali bila kushurutishwa. Alijua Mungu ni Mungu, ninampa haki yake, na binadamu ni binadamu, kiongozi lakini amechaguliwa na Mungu, nampa haki yake. Sifa ya nne ya Mtakatifu Yosefu ambayo tunaipata Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 53 hadi 58 ni kuchapa kazi. Mtakatifu Yosefu alikuwa mchapa kazi. Ndio maana dunia nzima inamkubali kama Yosefu mfanya kazi. Na tukisema mfanya kazi, hata na Yedeki Toilet naye ni mfanya kazi. Na umheshimu na umpende kwa sababu nayo ni kazi. Anakupunguzia maradhi, pesa yako ungepata kipindupindu ingeishia huko. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba alikuwa mchapakazi ambaye aliipenda kazi yake ya useremala na akawa mseremala hodari na mwajibikaji katika kazi yake. Akipokea kazi yako ataifanya na atamaliza na utamlipa kama mlivyokubaliana. Tuige kwake tabia ya kuheshimu kazi aifanyayo mtu ikampa riziki yake yeye pamoja na familia yake. Tuheshimu kazi ya mtu, na unapofanya kazi ulionayo iwe kazi ambayo unajivunia. Usijione mnyonge kwa kazi unayoifanya. Inaweza kuwa ni kazi ndogo, lakini ikakuletea makubwa, baraka kubwa za Mwenyezi Mungu. Mimi katika maisha namfahamu mtu mmoja ambaye bila kuajiriwa alikuwa anafagia baraza la duka la mfanyakazi mmoja, mfanyabiashara. Akasema, usinilipe kitu, lakini naona lugha yako unafanya kazi yako vizuri na watu wananunua kwako, mimi nitafanya kazi kusafishia baraza na kufagia hata ndani kama ukiruhusu. Alianza kufagia hiyo, alipomaliza miezi 6 akifanya hivyo, kwa waamini akasema, utakuwa muuzaji ndani ya duka langu. Akasema, mimi siombi kitu isipokuwa ikifika saa ya kula basi ukinisamee unipe kikombe cha chai. Usiponipa mimi nitarudi nyumbani pia niangalie naweza kupata wapi chakula. Mwishowe akawa mfanyakazi ambaye alikuwa anamlipa. Matokeo yake naye akawa mtu mwenye kujitegemea kutokana na kazi yake ile aliyoifanya. Tusidharau kazi. Mtakatifu Yosefu kazi yake wengine walikuwa wanaiona kazi duni, lakini alifanya kazi hiyo kwa furaha na kwa matumaini, na ikamsaidia kuilea familia yake na kuitunza vizuri. Tuombe Mwenyezi Mungu tuheshimu kazi zetu, na Mungu unapoheshimu kazi yako na kuifanya vizuri, anaweka baraka yake na maendeleo yanafumuka. Alikuwa ni mtu wa haki. Alijua Bikira Maria alishamwekea Mwenyezi Mungu ahadi yake, kwa hiyo atabaki hivyo bila kuolewa. Akawa amejiweka wakfu kumtumikia Mungu katika hali hiyo, na akamheshimu, akampatia haki yake hiyo kwa kutomkaribia. Tuombe Mwenyezi Mungu na sisi tuwape watu haki katika masuala ya kila siku. Mara nyingi tunasema mpeni Mungu haki yake na mpeni Kaisari haki yake. Kwa hiyo tusiogope kutoa haki. Unapotoa haki pengine unajikuta umepungukiwa, lakini pale ambapo umepungukiwa Mwenyezi Mungu atajazia. Lakini tupende kuwapatia watu haki yao, na haki yao si pesa peke yake, inaweza kuwa upendo. Ni haki ya mtu kupata upendo. Mtoto apate upendo wa baba, mtoto apate upendo wa mama, mtoto apate upendo wako wewe jirani au mwalimu wake na kadhalika. Kwa hiyo walipia Mtakatifu Yosefu alitoa upendo, alitoa na matunzo, alitoa kila alichokuwa nacho kwa ajili ya familia yake. Alikuwa anajitoa sadaka na kutoa sadaka bila kutafuta kujulikana. Yosefu alitaka Mwenyezi Mungu ajue yaliyo sirini mwake.
Na huyo Mungu ajuaye yaliyo sirini mwake apate kumjazi. Hakumtangazia yeyote nia yake alipokuwa anafanya mazuri, lakini alikuwa ni mtendaji wa mambo mengi mazuri. Mimi naona matenti mazuri haya, lakini nani amejitolea kuyaleta? Nani amegharamia kuyafunga? Hajaona mtu, sijaona mtu anasema mnayaonaje haya? Ni mimi, kama singekuwa mimi ningekuwaje? Au hajaomba kupigiwa hata makofi. Hongereni sana kwa mambo mengi mnayoyaona mnayoyafanya kwa kujituma bila kutafuta sifa. Sifa nyingine ya Mtakatifu Yosefu ambayo ni fadhila yake ni uvumilivu. Alivumilia nyakati mbalimbali magumu yaliyomfikia yeye binafsi, lakini yeye pia na familia yake. Katika safari yake alipokuwa anakwenda Bethlehem, katika safari yake ya kwenda Misri, katika safari zake za kuamka mapema kwenda kazini, alikuwa anapata magumu, uchovu, baridi, vumbi na kadhalika. Kwa hiyo tunataka kusema tujifunze kwake uvumilivu tunapopatwa na matatizo. Hii ya kukimbilia kupiga ramli na kadhalika, hapana. Mwendee Mwenyezi Mungu, muombe Mtakatifu Yosefu namna ya kushughulikia changamoto za maisha zinapokufikia. Nawaomba sana tutunze siri za familia. Huyu na Mtakatifu Yosefu naona wanafanana. Mtakatifu Rita alikuwa anatunza siri za familia. Hata mchuza Raila na bila maguru. Sasa hiyo unataka kutuambia kitu gani? Inatusaidia nini? Amekuja katika hali mbaya, njaa imembana, anasahau, anadhania amemletea maji ya kuosha miguu, kumbe ni mchuzi ule. Ana unao unamuunguza kesho yake anasema unajua ilitokea nini sijui nini. Ninachotaka kusema kuna mambo mengine unahitaji kuyasema. Au mwenzangu amenitenda hivi, mgomo baridi. Sasa hiyo unaeleza yasaidie kitu gani? Au nimemtukana mume wangu au mume wangu amenitukana, lakini naona kilichobakia mimi nitamwacha. Sasa unaeleza kitu gani hicho? Unataka watu waelewe nini? Na waomba katika familia tusiwape majirani na watu wengine ambao hawahusiki fursa za kujua ya familia. Mengine yasiyo lazima, uiachie familia yako, yatakusaidia kuonekana kwamba mnajenga familia yenu katika upendo. Wengine watasikia, lakini na kujenga hapo mambo ya kuwasumbua sumbua na kuwaachanisha au kuwaletea mizozo katika familia. Kutunza siri si za familia peke yake, lakini kama wewe ni mwanashirika au mshauri au nani katika kazi yako, kuna mambo mengine timulika kwa mnogireki. Sasa mwingine anasema I say nilivyoona fulani alivyofanya, alikuwa anatembea hivi, alikuwa anasema hivi, alikuwa anakula hivi, ya nini hayo? Niliwahi kufika hapa na kusali hapa kabla kigango hiki cha Mafumbo kijawa parokia teule, lakini nilikuwa na tatizo la barabara. Na wakati ule nilikuwa bado na pikipiki Honda 110. Maana najiuliza huku kuna watu wanasema wapo tena wengi, nikawakuta watu wapo, lakini barabara ilikuwa karibu ikatisha tamaa. Mimi napenda niwashukuru, nadhani ni TARURA ambao wamejenga hii barabara, tunawashukuru sana. Batasha baba na shabaki nobongerwa. Kwa hiyo mimi ninapo washukuru wa TARURA au yeyote aliyechangia wazo na kuhakikisha hii barabara imetengenezwa tunapita kwa urahisi, ajue kwamba tunaongeza kuomba pia ili siku moja ianzie kule chini kwenye lami, na lami hiyo hata ifike hapa hapa tulipo. Viongozi wa serikali, poleni, tumefiwa, lakini nadhani sera nzuri ya kujali mahitaji ya watu kama haya ya kuwa na barabara nzuri yanaendelea. Tuendelee kushirikiana na serikali huku tunamwombea Magufuli Lakini huku tunaiombea serikali ambayo inaanza baada ya Magufuli endelee kujali mahitaji ya kanisa katika kuliendeleza taifa la Mungu na kwa njia hiyo kuendeleza pia nchi yetu. Mungu awabariki Mafumbo, muendelee katika umoja huo, mtafanya makubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mafumbo, imani na umoja. Mafumbo, palipo na umoja mimi nitahamia, msiogope.